Na ningependa ninukuu maneno machache kutoka utangulizi wa ibada ya sakramenti ya mpako wa wagonjwa, lakini kabla sijasoma haya kwa ajili ya kufafanua, ninapenda kusema kwamba katika jumuiya zetu huduma ambayo inasua kuliko nyingine zote ni huduma kwa wagonjwa tulio nao. Kadhaa nimekutana na wagonjwa ambao ninawafikia, halafu mgonjwa ananiambia, "Baba paroko, nimekuita alafu umekataa kuja." Namwambia, "Bibi, mimi jana ndiyo nilipata taarifa yako, ndiyo maana nikaja leo. Mimi nimekuita miaka 2 sasa. Niliwaambia viongozi wa jumuiya, niliwaambia na wanafamilia niitie padri, alafu anasema amekataa, wakati mimi sina taarifa na huyo mgonjwa." Wakati unafika mgonjwa amezidiwa, hawezi kuongea, hawezi kuungama vizuri. Kinachobaki sasa ni kumpatia rehema kamili na sakramenti ya mpako wa wagonjwa, lakini hizo ni sekunde za mwisho, na kwa njia hiyo waamini wanaendeleza usemi huu usio sahihi kwamba ni sakramenti ya mpako wa mwisho, kwa sababu baada ya padri kutoka, huyu mgonjwa kawaida anakufa na haponi tena. Mimi binafsi nimeshapokea sakramenti ya mpako wa wagonjwa nadhani mara 3, na leo pia nitapokea. Kwa nini tunapokea sakramenti ya mpako wa wagonjwa? Ni vizuri tusikilize mafundisho sahihi ya kanisa, tujitathmini sisi wenyewe kwa upande wa wagonjwa katika familia zetu, koo zetu na jumuiya ndogo ndogo na hata ujirani, na kuona jinsi tunavyowahurumia wazee na wagonjwa kwa kuwasogezea huduma takatifu ya kisakramenti. Kwa kifupi, ndugu zangu, sakramenti ya mpako wa wagonjwa inaendeleza ile huruma aliyoonyesha Yesu mwenyewe kwa wagonjwa aliyowaponya mwili na roho, naye akataka wafuasi wake waonyeshe pia huruma hiyo. Sakramenti hii asili yake ni Yesu mwenyewe, nayo imesimuliwa katika waraka wa Yakobo, na kanisa huiadhimisha sakramenti hii kwa waamini wanapokuwa wagonjwa. Sakramenti hii huadhimishwa na mapadre wa kanisa wanapomwekea mikono mgonjwa, kumwombea na kumpaka mafuta yaliyobarikiwa, kwa kawaida siku ya misa ya kubariki mafuta, misa ya Krisma. Ibada hii inaonyesha na kutoa neema ya sakramenti hiyo. Neema ya pekee ya sakramenti hii yampatia mgonjwa nguvu. Neema hii inampa amani ya roho itokayo kwa Mungu ili avumilie mateso yake, na tena humletea maondoleo ya dhambi zake iwapo hawezi kuungama. Na kama Mungu anapenda, sakramenti hii ya mpako wa wagonjwa yaweza hata kumponyesha kabisa mgonjwa. Mpako wa wagonjwa una ndani yake sala ya imani, ndugu zangu. Ni sakramenti ya imani kama vile sakramenti nyingine. Imani hii ni jambo la maana kwa wote wawili, kwa yule anayetoa sakramenti hiyo na kwa yule anayepokea. Mgonjwa ataokolewa na imani inayotokana na sadaka ya msalaba, chanzo cha nguvu ya sakramenti. Ataokolewa pia na imani ya kutazamia ufalme utakaokuja ulioahidiwa katika. Ni nani mwenye kupewa mpako wa wagonjwa? Utangulizi wa sakramenti katika misale yetu unaeleza wazi kama ifuatavyo. Waraka wa Yakobo umeeleza kwamba mpako wa wagonjwa lazima utolewe kwa wagonjwa ili kuwainua na kuwaokoa, si kwa mtu yeyote yule mradi ajisikie kupokea sakramenti hiyo. Kila sakramenti ina utaratibu wake, ina vigezo vyake na wahusika, na vivyo hivyo sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Lazima kuangalia sana wale wanaokuwa wagonjwa sana wapokee sakramenti hii, lakini hii si sakramenti ya wale waliokaribia kufa. Bila shaka inafaa Mkristo aipokee mara anapoanza kuwa katika hatari ya kufa kwa sababu ya ugonjwa au uzee.
Yatosha paroko au padre aone kwa busara yake kama mgonjwa yumo katika hatari ya kufa. Hapo hapana haja ya kuwa na wasiwasi. Sakramenti hii tunasoma katika utangulizi isirudiwe kwa ugonjwa ule ule. Ndio maana mara nyingi mnanisikia ninapo.